Yeah.
Wa Zanzibar. Kwa hiyo Yanga wametambulisha wachezaji wapya wanne, kwa maana wa kigeni wawili, wa Tanzania wawili, lakini pia imeweza kuongezea mikataba wachezaji wao watatu, kwa maana Yanga wametangaza pia unaweza kusema wachezaji wanne kutoka saba kutokana na kile ambacho kipo hivi sasa. Wekundu wa Msimbazi, hamuogopi ama mkitazama hivi kwa wenzenu kila siku wanatambulisha wachezaji? Kambi inaenda kuanza ya Simba, Ahmed Ally alisema mwisho wa mwezi huu, lakini wachezaji bado. Kwenu ninyi mnavyoona hivi vinavyoendelea, pengine kuna picha gani ambayo mnaipata?
Unajua sisi na Yanga ni Yanga, alafu Simba ni Simba.
Okay.
Kila watu wana utaratibu wao. Kwa hiyo wao kwa sababu ni watu wa miemko, sisi hatuwezi kwenda kwa miemko kama wao.
Okay.
Sisi tunaenda kusajili kitaalamu kwa maelekezo ya kocha. Wao Yanga wanasajili kwa viongozi wa utashi wao. Alafu ndo kocha analetwa. Sisi kocha yupo tokea mwaka jana. Kwa hiyo anajua mapungufu ya Simba yako wapi. Kwa kama mapungufu yapo sehemu fulani, mwalimu ndo ana pointi. Nataka uniletee Marcelo captain wa Mamelodi, nataka uniletee beki kutoka nani Mamelodi, nataka uniletee Conte. Haya, nataka uniletee
Huyu Conte huyu ana balaa, nakumbukwa na watu wa Simba kila saa Conte Conte.
Kante, majina yanatuchanganya. Kante.
Kwa nini wako msimtaje kila siku?
Tuletee Kante. Akasema tuletee Soa. Umeelewa? Kwa hiyo na bado kuna wachezaji wengi sana ambao mwalimu amewapointi ambao kambini, kwa sababu na hizi kambi wana Jumatano ndio wataanza kambi Egypt. Wataenda Misri kuweka kambi. Kwa kama wakiondoka kwenda kuweka kambi, wengine watajiunga huko huko. Kwa hiyo ni Simba wao usajili wao ni wa kisomi, usajili wa kitaalamu, sio usajili wa kukurupuka. Tunaangalia wapo kuna mapungufu ndio tuweze kusajili. Na Simba mwaka jana ambayo imefika finali kombe la shirikisho barani Afrika na ikiwa bora, mwaka huu tumeamua kupruni bali wachezaji ambao kidogo walikuwa wanatuangusha, tulete wachezaji ambao wanakuja kurecover, ambao ndo hao umewasikia, ambao ndo mtikisiko unaosikia huo. Na huu mtikisiko bado hamjamsikia vizuri. Mtausikia siku tutaanza kutangaza mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo wana Simba kokote walipo, ni safari tunaenda kupata usajili ambao ni bora zaidi kuliko wa mwaka jana. Wa mwaka jana ulikuwa msajili mzuri lakini haukuwa bora. Mwaka huu tunaenda kupata usajili ambao utakuwa ni bora. Tunaenda kupata timu ambayo itakuwa ni bora, ambayo ndio timu ambayo tunapata nafasi ya kwenda kucheza nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika
Mwaka jana mlisajili MVP.
na kuweza kuchukua makombe yote ambayo Yanga anayo. Kwa kuanzia tunaanzia na ngao ya jamii. Ngao ya jamii nahisi Yanga wanaweza wakajifunga mapema tusikutane nao, kwa sababu na wao wana akili.
Okay.
Unajua Yanga nao wanauelewa. Wanaangalia kwa kikosi hiki, kwa aina kina Shabalala, kwa aina wachezaji waliowachukua ambao bado hawajamachua, bado hawajaelewana. Kumbuka mwalimu ni mgeni wa Yanga Afrika.
Okay.
Kumbuka wachezaji wengi ambao Yanga ambao akifika kama anatambulishwa na yeye mpaka wajoin wao kitu kimoja, nusu msimu ushafika. Kumbuka upande wa Simba ni kuongezea tu. Sisi imetukosti mwaka jana kufungwa na Simba na Yanga mara ngapi? Kwa sababu ya kitu kimoja. Mwalimu alikuwa ni mgeni, wachezaji wengi walikuwa wageni. Bahati mbaya, bahati nzuri, mwalimu sasa hivi ni mwenyeji na wachezaji walio wengi ni wenyeji. Kwa hiyo tulichofanya sisi ni kwenda kuboresha tu eneo lile ambalo lina mapungufu. Kwa hiyo mwaka huu, na hapo naongea kitaalamu. Kwa hiyo mwaka huu Yanga Afrika hatachukua kombe hata moja kutokana na uwezo wa Simba.
Unasema?
Hata beba hata moja, hata hilo la maji yenyewe hatabeba.
Unaongea huyo.
Mimi nakwambia kwa kikosi hiki nilichokutajia na kwa aina ya wachezaji niliokutajia.
Risiti hizi.
Kumbuka hii ni first 11.
Ndiyo.
Sijakutajia watu ambao wako bench.
Okay.
Nimekutajia watu ambao ni first 11 ya Simba. Kutakuwa na masikitiko mengi Jangwani. Na kwa kuanzia kuna mchezaji ambaye alikuwa anatuzuia tusichukue ubingwa au tukutana naye anatufunga.
Ndiyo.
Anaitwa Aucho. Huyo mtu alikuwa ni hatari sana kwetu sisi. Na kitendo cha kumwacha sisi kwetu ni sherehe. Na sijajua alitumia vigezo gani.
Hii kali.
Mimi ningekuwa ni kiongozi wa Yanga, ningemsajili huyo Conte waliomchukua, ningemwacha na Aucho.
Ndiyo.
Hii kali.
Alafu baadaye nje nipime. Kwa sababu sasa hivi Yanga kama anabeti.
Hii kali.
Kwa sababu Aucho tayari uwezo wake unajulikana. Sasa leo hii unamleta mtu wa kubeti kwamba je, ataingia katika mfumo? Maana unaweza ukamleta afu asiingie kwenye mfumo. Ni sawa sawa walivyomtoa yule beki namba 2, namba 3, anaitwa Joyce.
Wewe bwana huyu anaongea tu. Kwa hiyo sasa hivi
Joyce nani? Anaitwa Joyce nani yule?
Mutambala Lomalisa.
Mlamalisa.
Yeah. Leo si wanajuta kwa nini walimwacha. Ndio hayo mambo ambayo nakwambia Yanga wamekurupuka kumwacha Aucho.
Kwa hiyo mna uhakika wa kuziba pengo la Ngoma. Mna uhakika wa kuziba pengo la Shabalala ambao hakiwepo tu mnapowaletea watu wengine wanashindwa kuziba pengo lake.
Nakutajia watu ambao wanaziba.
Unajua huyu anaongea kusifia tu timu yake lakini haongei kwa ufundi.
Ngoja namtajia watu ambao umeona, mimi namtajia watu ambao wanaziba. Mfano, leo hii kaondoka nani? Kaondoka Ngoma. Nafasi yake inachukuliwa na Kante ambaye kila mtu anamjua.
Okay.
Wewe umemwonea wapi Kante?
Sio umeelewa? Beki ya kushoto. Tunamchukua beki kutoka El Hilal ya Sudani. Dio anaitwa Dio yule.
Hata timu yake wenyewe beki yake.
Moja kwa moja tunaenda kukava. Yaani sisi tuna cover nafasi moja baada ya nyingine.
Umeona sasa? Yaani huyu kwao wanakava, kwetu tunapwaya. Aliondoka hapa Fiston Kalala Mayele, Kelele ziliibuka, huyu ndo alikuwa anatunyima kushinda kwenye mechi za dabi ya Kariakoo na ndo kasababisha Yanga wachukue kombe. Akaondoka Fiston Kalala Mayele, akaja mtu mwingine anaitwa Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki wakati anaondoka, hawa walifanya hadi sherehe Msimbazi. Leo hii wanakuambia tena aliokuwa anawasumbua ni Khalid Aucho. Na huyu Aucho ameondoka na tunaheshimu mchango wake ndani ya kikosi cha Yanga, lakini sikufichi watu walioingia kwenye kikosi cha Yanga na walioondoka, yani walioondoka ni kama sasa muda wao sahihi wa kuondoka ulikuwa umefika na watu wengine kuingia. Wao unamwangalia tu yule Musa Balakonte, mnamwangalia kwa sababu labda alikutana na Simba akiwa na function mechi ya kwanza na mechi ya pili zote Simba kashinda. Unamwangalia yule Lassine Koumajik, unaanza kusema labda ni kijana mdogo.
Lassine nani?
Lassine Koumajik, hili ni jina ambalo kabla ya kuanza kumuona uwanjani ndo tumeanza kuwapa. Sasa zile sajili mbili tu kabla ya kuja kwa kina Chikola, kwa kina Abdunasiri wa Zanzibar na wachezaji walioongezewa mkataba. Kikawaida kabisa yule Musa Balakonte ile ndo pure defensive and holding midfield. Kwa mtu anajua football, mchungaji hawezi akaelewa mambo anayoongea sasa hizi hapa. Ataelewa nini inamaanisha. Aucho alikuwa ni holding midfield, anazuia na kuanzisha mashambulizi. Sasa yule Musa Balakonte ndani yake ana Aucho ambao ni huo defensive holding midfield. Sasa yeye ni pure defensive midfield. Yaani huyo ni mvunja kuni. Muda wowote anauzuia mpira kwa juu, aerial balls kwa chini anauzuia. Sasa huyo ndo mbadala wa Khalid Aucho. Jana wakati yule Lassine Koumajik anatambulishwa, watu wengi mlisema mbadala wa Aucho, lakini kwa sisi tunaojua football, ule ni mbadala wa Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Yule anacheza attacking midfield. Yule uchezaji wake kama ushaona, ana akili kama ya Larry Bwalya, ana spidi kama ya Luis Jose Miquissone na ana brain kama ya Faisal Salum. Na sasa na uwezo wake wa kupiga zile set pieces.
Okay, kwa hiyo yani amecombine wachezaji wanne.
Anapiga kama Stephane Aziz Ki. Yani ile ni combine ya cream ambayo imepita Tanzania. Na akiwa kwenye box, ndugu yangu wa Stara, utulivu wake ni zaidi ya Clatous Chota Chama, yule prime Clatous Chota Chama.
Ana magoli mangapi?
Na huyu Lassine Koumajik kama atamaliza ahadi nyingine, kama atamaliza msimu unaokuja bila goal contribution ya 16 na kuendelea ya magoli na assist, mje mniulize kwa nini mchezaji ameshindwa kufikia hiyo goal contribution, kwa sababu najua lazima itaisha.
Wewe unaungana na Nsajigwa.
Na ndio usajili peke yake, na ndio usajili peke yake ambao utakuwa mkubwa kwenye ligi hii uliofanywa na Engineers.
Nsajigwa alituambia
Amekuja, labda watu wanaweza kusema hajatrend sana kama Musa Balakonte, lakini huyu watu walikuwa wanamgombania wa Ulaya. Huyu watu walikuwa wanamgombania vigogo wa Afrika, lakini imeshindikana chini ya uongozi wa Engineer Hersi. Jamani, mimi nawaambia tengenezeni timu zenu. Kwenye Yanga kuna mtu anaitwa Cow Magic Lassine.
Speaker. Speaker, nakwambia hivi katika kipindi.
Hii narudia tena, kwenye kikosi cha Yanga kuna mchezaji anakuja na version mpya.
Ndio.
Mchezaji anakuja huyo ni yani wanasemaga kifaru. Yani kama ulishamuona Luis Jose Miquissone unasema apigi kapiga. Kama ushamuona Larry Bwalya unasema hapa atoe assist, ametoa assist. Yule anapiga assist 12 na goli za kutosha. Yani hiyo ni kianzio.
Speaker, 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 speaker.
Kwa hiyo una guarantee kuwa playmaker wa mwaka msimu unaofuata.
Yani MVP ni Magic. Kiungo bora ni Magic. Top assist ni Magic. Na mtu ambaye atakuwa na tuzo za man of the match. Yani kama atakuwa anaanza mechi za Yanga, basi zile tuzo za man of the match zote atakuwa anapishana yeye na Pacome Zouzoua. I say Yanga tumesajili guys. Siongei kwa sababu mimi ni mshabiki wa Yanga.
Speaker, speaker.
Yanga tumesajili.
Speaker.
Ndio.
Nikwambie katika kipindi ambacho Yanga wamepoteana ni mwaka huu, na nitakwambia kwa vigezo. Sio kusifia tu.
Mchungaji, unasema Yanga wamepotea, lakini nyie hatuwaoni mchungaji.
Usajili wao, nakwambia hivi, sisi vifaa vipo tayari, ni muda wa kwenda kuvitambulisha.
Ndio.
Si nikwambie, Yanga kitendo cha kutoka Aziz Ki, Yanga imedrop. Yanga kitendo cha kutoka Mayele na kuhesabia sasa kipindi, Yanga imedrop. Yanga kitendo cha kutoka huyu aliyetoka juzi, Aucho, Yanga ndio inazidi kubomoka.
Aucho. Aya.
Nisikilize nikwambie, Yanga mwaka jana ilikuwa na nafuu, lakini kwa usajili waliofanya, kwa sababu hawa waliokuja ndani ya Yanga ni watu kuwatazamia upya. Si unanielewa?
Okay.
Hawa waliokuja Yanga ni watu kuwatazamia upya. Ni tofauti na Simba. Simba wachezaji walikuwa wanaona Mamelodi yao hapa wanacheza. Sisi tulichokuja kuchukua mchezaji ambaye tayari alishamachua, tunamuingiza katika wachezaji ambao walikuwa wa bora, ubora wazidi wa Simba ongezeke zaidi. Upande wa striker. Striker aliyeondoka, tuseme najua ataondoka labda. Ateba ana magoli karibu 13.
Anajua ataondoka.
Si umeelewa?
Ateba ataondoka.
Mukwala, sikiza, Mukwala ana magoli karibu 13. Na kupigia hesabu hizo. Huyu Soa ana magoli karibu 13. Kwa hiyo tunamtoa mmoja, wanaingia hawa Wawili. Kumbuka Soa ameingia kipindi katikati ya msimu lakini amepata magoli 13. Ni wachezaji, ni sehemu ambayo Simba anaenda kujazia sehemu kupata cream ya kwenda klabu bingwa barani Afrika nusu finali. Hapo hapo sio mnanielewa na Masara?
Ndio.
Winga ambaye ametoka Mamelodi, Marcelo, ni mtu ambaye tumemuona anacheza. Hawa wanabeti wachezaji ambao tujai kuwaona.
Thapelo Maseko.
Ya, alafu na huyu beki tuliomchukua.
Sasa Thapelo Maseko anaweza akaja akacheza ligi kuu ya Tanzania.
Bana, nisikilize basi, nisikilize.
Tusidanganyane bwana. Eh.
Nisikilize.
Unasemaje Kevo?
Thapelo Maseko mimi ninayemjua mimi hawezi akacheza, yani itunza, hawezi akacheza ligi ya Tanzania.
Hawezi kucheza. Andika sehemu. Risiti
Risiti ziko bwana.
Either kwa mkopo, either kwa trial, either hata kwa kupenda yeye mwenyewe, hawezi akacheza ligi kuu ya NBC.
iandikwe hiyo. Nasema hivi.
Thapelo Maseko ninayemjua
Hiyo iandike sehemu.
Thapelo Maseko.
mimi wa Bafana Bafana.
Faisali, ngoja tunaenda na risiti nyingine Faisali.
Sasa nilikuwa
Sasa Faisali anacheza mpaka Namungo. Yaani Faisali sio debate za kuanza kufanya studio. Na mimi nikuhakikishie Wastara, huyu anaongea sana, lakini nakuhakikishia kitu kimoja, kwenye timu yao kama Kapombe ataendelea kusalia kwenye timu yao, Yanga bingwa.
Ndio maana naweza kuambia hivi. Hawa.
Yaani hii sitaki kujua usajili, watamsajili Ronaldo, watamsajili Messi. Kama Kapombe ataanza msimu unaokuja yuko bado ndani ya Simba, Yanga bingwa.
Muulize sababu ni nini?
Yanga bingwa. Sababu mimi sijui, lakini kama Kapombe atakuwa kwenye kikosi cha Simba, Yanga bingwa.
Kwa nini? Mbona Kevo kama
Sababu hajatoa.
Hatuwezi tukacheza na wachezaji ambao watu wamecheza mpaka na kina Juma Kaseja waje waishinde Yanga ya vijana sasa hizi kuchukua
Hajatoa sababu ni nini?
sawa.
Haya.
ubingwa.
Kasema mchana na Kaseja. Je, huyo Shabalala?
Sasa wewe Shabalala umemwona ametambulishwa wapi? Na Shabalala akija Yanga anakuja tu kucheza kwenye mechi ndogo ndogo. Sisi tumeshusha vifaa.
Kwa sababu Shabalala ni kama Kapombe, tuna watu ambao wamecheza miaka mingi mno.
Sawa, ni